Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, nafikiri bila kupoteza muda zaidi, kama tulivyoagana ama kubaliana kwamba hafla yetu itaanza saa 10:30, kwa vile ambavyo wengine tayari tumefika, basi hatuna budi kuanza. Wale ambao watakaokuja watatupata njiani. Kabla hatujaeleza maelezo zaidi, hatuna budi kufungua kikao chetu kama hichi kwa dua, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka katika kikao hichi, na atakayetufungulia kwa dua ni ustadh wetu Ustadh Ibrahim Salim, ndio atakayetufungulia kwa dua.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن الحلاوة وبكل جزء من القرآن الجزاء. اللهم ارزقنا بألف الفتاء وبالباء البركة وبالتاء التوبة وبالثاء الثواب وبالجيم الجمال وبالخاء حكمة وبالخاء خيرة وبالدال الدليل وبالذال الذقاء بالراء الرحمة وبالزاء الزكاة وبالسين السعادة وبالشين الشفاء وبالصاد الصدقة وبالضاد الضياء وبالطاء الطوارة وبالظاء الظفرة بالغين علما بالغين غناء وبالفاء الفلاحة بالقاف الكربة وبالكاف الكرامة باللام اللوامة وباللام اللطفة وبالميم الموعظة بالنون النورة بالواو وصلة بالهاء هداية وبالياء اليقينة. اللهم يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا فهما وارزقنا العلم والحكمة والعاقل والحفظ والغنى والكناية والصبر والسياسة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف فينا في ماجة المقادر، وحون علينا كل عسير وحون علينا كل عسير وحون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shukran Ustadh Ibrahim kwa dua. Kwa hivyo sasa nafikiri tushafunguliwa kikao chetu rasmi, kwa hivyo tutaanza hafla yetu rasmi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislam, tuwakaribisha tena katika hafla yetu hii. Kama tulivyotangulia ni kwamba ni hafla ya kupeana zawadi kwa wanafunzi wetu wa Masjid Musa Tuition, na wanafunzi hawa wengi wao walifaulu na tuna wengine ambao pia wamepata alama 400 na kwa hivyo leo watazawadiwa. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza nafikiri ningeweza kutoa introduction kwa hawa ambao wako mbele na wengine watakuja tu join baadaye. Nikianza na katikati kupeana heshima ni chairman wetu wa Masjid Musa Shabi, chairman mkakamavu, na nafikiri watu wote mnaona kazi yake, akiwemo na kamati yake na wengine wakiwa hapa, vice chairman wake Salim Khamis ndugu yangu, na vile vile tuko na vice treasurer Awadh Al-Amri. Kwa hivyo hiyo ndo kikosi cha ndugu yetu Boss Shabi ambao kwa leo wako hapa, na hapa ninaye ndugu yangu maarufu Ali Kah. Ali Kah naye pia vile vile ni katika kamati yetu ya Masjid Musa. Pale nina Sheikh Ibrahim ambaye ametufungulia kwa kisomo cha Quran, kwa dua, na Ustadh Ibrahim madrasa yake ndio hii hapa ambayo iko mbele ya Mewa, na ni ndugu yangu kwa sababu tumesoma pamoja na tumekulia pamoja. Vile vile pale baada ya Ustadh Ibrahim ninaye Mr. Hassan Simehi. Mr. Hassan Simehi ni mmoja katika walimu wa hapa Musa Tuition, na yeye ndiyo mwenye kufunza somo la IRE, na hata mkiangalia katika ubao hapa sasa hivi tu kabla ya swala ilikuwa ni lesson ya IRE, na ndio yeye alikuwa akimwaga vyombo hapo. Baada yake tuna mwalimu pale Mr. Shaban, na ni pia ni miongoni mwa walimu wetu wa tuition. Mr. Shaban wengi wanamtambua, wanafunzi wengi wanamtambua, na mara nyingi mkisoma katika magazeti upande wa insha unakuta wanafunzi wengi ambao wanatokea pale ni wanafunzi wa Mr. Shaban. Baada yake tuna Mr. Salim.
Mr. Salim kwa maarufu tunamuita Oboche, ambaye pia ni mwalimu wa hii tuition na yeye somo lake ni la hisabati, na leo pia alikuwa na hilo somo. Hapa niko na ndugu yetu maarufu Coach Omi, ambaye ni coach maarufu wa ndondi. Ndio za kuona mtu kambosi dharau mtu, unaweza kuona mtu amvaa kanzu mnyonge mnyonge, kumbe nkarateka tena black belt sijui fourth dan, akakumwaga meno yako yote chini. Ama ukaona mtu pengine ankanzu ukamdharau, kumbe mboksa. Maanake sasa mtu akimuona kama hivi huwezi kuamini. Babu Ali tutakuomba mbele. Kwa hivyo ndiye Coach Omi akishirikiana na ndugu yangu ama mzee wetu Babu Ali katika shughuli zake za kupeana dawa kwa vijana. Na hapa tuna imamu wetu wa Masjid Musa, Imam Muhsin, ambaye ndio imamu anayetuongoza katika sala. Huyu kijana anaingia, tuwezi kusema ni mzee, tunasema huyu kijana anaingia ndio Babu Ali. Kwa hivyo wengi wetu twasikia tu Babu Ali, Babu Ali, Babu Ali. Babu Ali kazi yake ni kubwa sana. Babu Ali ana motivational talk kila siku ya Ijumaa Masjid Mandhry, na anakusanya vijana na ameanza kazi hilo miaka mingi, na vijana wengi ambao kidogo walikuwa matata matata sasa wamenyooka kupitia Babu Ali kwa kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tukamuomba ruhusa kwamba mara moja kwa mwezi, Ijumaa moja iwe Masjid Musa ili vijana wetu wafaidike, na alhamdulillah amekubali. La kusikitisha ni kwamba vijana wetu wengi hawahudhurii katika hizi motivational talk. Kwa hivyo wazazi tunawaambia kwamba wakati tutakapotangaza kwamba tutakuwa na motivational talk Masjid Musa, kwa hivyo tuwaomba tuwahimize vijana wetu waweze kuhudhuria kwa wingi wafaidike. Na hawa mnaoona hapa, hawa ni vijana wetu, wanafunzi wetu wa loti iliyokwisha na loti hii ambao tuko nao, na wale wengine wamekuja kwa ajili ya zawadi zao. Na upande ule tuna mabanati wetu vile vile ambao walikuwa loti iliyokwisha na wamechanganyika na wenzi wao. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, lakini nikiangalia vijana wengi leo naona sura zenu mmezikunja, wazazi pia, kwa vile hakuna tabasamu. At least smile, look at your colleague, give him a smile, give her a smile, at least upate ile bashasha. Kwa hivyo hiyo ni introduction tu, na mkiangalia hapa katika ukuta kuna hili bango ambalo linaandikwa Musa Education and Community Welfare. Wazazi wangu na wageni wetu, hili bango ndio limetufanya leo sisi kukusanyika hapa. Musa Education and Community Welfare, nataka kuzungumzia kidogo tu ili ifahamike. Hilo tuliiunda kwa minajili ya kusaidia vijana na wazee na wale ambao hawana uwezo katika society yetu. Musa Education and Community Welfare, miongoni mwa malengo yake kwanza ni kuwasaidia hawa watoto wetu katika upande wa masomo yao. Leo kumleta mwalimu wa tuition nyumbani ni gharama. Mwingine akija pengine per hour anataka 500 kwa muda wa jisaa moja tu ataka 500. Utamuita kwa 500 mara ngapi? Ziwapi? Je, wale ambao hawana uwezo watatoa wapi 500? Hili ndio moja katika malengo ambayo tukafanya kwamba Musa iwe na hiyo education ambayo ni tuition, kiwa kitengo cha tuition. Vile vile tumegundua kwamba vijana wetu wengi ambao ni madaktari, mapilots, wengine na nyanja tofauti tofauti, hawana imani ama uhusiano wao na community na society ni mdogo, kwa sababu hawakupata usaidizi wowote katika society. Lakini leo nyote mtakubaliana na mimi ya kwamba hawa kesho watakuwa na wao ni wenye majukumu yao, na nina imani patakuwa madaktari hapa, patatoka mapilot, patatoka na walimu, na wao bendera hii watakuwa wanaisukuma mbele wakiwa wako hapa Majengo na kwingineko. Na tusheni hizi sio kwamba ni za watoto wa Kiislamu peke yake, wote wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu. Tusheni hizi sio kwamba ni za watoto wa Majengo hapa peke yake, la, tuna watoto wa kutoka mpaka Nyali, tuna wanafunzi wa kutoka mpaka Chuda. Kwa Kwa hivyo hilo ndio lengo moja la lilofanya tukaja na Musa Education and Community Welfare. Mbali na malengo mengine ambayo hatukuweza mpaka sasa kuyafikia ni kwamba kulikuwa kuna program ya kuwalipia baadhi ya wazee wetu NHIF ambao watakuwa kila 500 tuwalipia. Yule mzee akiumwa akienda hospitali anahudumiwa kwa ile NHIF, mkewe akiwa na watoto vile vile. Leo wazee wetu wengi waishia kuna mapanadoli na vitu vingine vingine, lakini maradhi yako pale pale, lakini hilo hatujalifikia. Vile vile tulikuwa tuna malengo ya kuwasaidia watoto ama katika jamii katika fees zao. Alhamdulillah, ule mfuko ambao ulikuwa huko tuliweza kusaidia baadhi yao na wakasaidika, lakini kwa sababu ya contribution imekuwa kidogo imekwenda chini, basi yale hayakuwepo. Na hawa walimu wazazi ambao wamehudhuria, wanapokuja hapa kuna fare ambayo tunawapatia. Hatuwezi kusema ni malipo, hata kama tumpatia 1000 akija, hatusemi kama ni malipo, huwezi kumlipa mwalimu. Kwa hivyo tunaita kama fare. Na fare hii ambayo tunawapatia walimu wakija hapa, maanake wengine wakifikia ni tuition ni bure, pengine wanaona walimu hawalipwi, wanalipwa. Na hizi pesa zinatoka kwa hawa maratib wa Masjidi Musa ambao ilikuwa kila mwezi kila mmoja atoe shilingi 200, na hizo ndio zinasaidia sana. Lakini kwa ulipofika wakati wa COVID kidogo contribution zikaenda chini, na kuna baadhi ya ndugu zetu mashallah huwa wana chip in katika kutusaidia kusukuma tuition hii haswa. Bila kuwasahau kuna ndugu zetu wa Alidina ambao tuko nao katika group, na vile vile tuna ndugu yetu Abbas Waziri Mazrui ambaye mchango wake ni mkubwa sana pia. Leo ametoa udhuru kwa sababu ana safari kidogo na familia yake, lakini ana mchango mkubwa sana. Wakati ninapokwama katika fare ya walimu, basi ndugu yetu Abbas Waziri na kuna wengine wa Alidina group wanatusaidia sana. Kwa hivyo hiyo ni introduction ambayo ilikuwa tumesema tutupeane, na kwa sababu tumewaita wazazi wa wanafunzi hawa ambao sasa wapo, twawaomba wazazi muwahimize sana wanafunzi ama watoto wetu kuja, kwa sababu tuition ni bure. Wengi wetu twaona hakuna haja watoto kwenda. Leo utakuta mtoto amekuja, mara kesho haji, kesho iwaje, kesho kutwa haji. Hatulitaki hilo. Itafika wakati tutakuwa twawarudisha watoto majumbani, manake kwa sababu isikuwe na nidhamu. Yani kuna baadhi ya watoto wamefanya vizuri, lakini tuition alikuja siku mbili tatu tu, kwa hivyo hawako katika kategori ya zawadi. Kwa hivyo hatutaki watoto wetu wakose ile kategori. Ikiwa tuition ni saa 8, mtoto saa 8 ashafika hapa, isiwe saa 8 ndio yotoka nyumbani. Ikiwa ni tuition za magharibi ambazo tutazianza inshallah baada ya election ipite salama, pia vile vile watoto wawe watakuwa ni wenye kuhudhuria mapema. Na wazazi tuwahakikishia kwamba msiwe na wasiwasi na watoto wenu hawa wa kike, hilo msiwe na wasiwasi. Hata kama tutaanza zile za magharibi, pengine mtaona ni mtoto wa kike itakuwa vipi, huwa tunawaangalia na haturuhusu watoto wa kiume kutangamana na watoto wa kike. Hata wakati wa kwenda nyumbani tunawaambia unless awe ni dadako ama muwe tu wafupi, tumekuja officially, mzazi akasema huyu atakuwa akienda na huyu nyumbani. Lakini watoto wa kike wakishatoka tunahakikisha tunawapatisha, kama ni wambali wamepanda tuktuk na wamefika zao nyumbani salama. Haturuhusu watoto wa kike wa kiume kuchanganyika pamoja. Kwa hivyo kwa hilo msiwe na shaka nalo. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, na kuna ndugu yetu hapa ambaye nimesahau katika kutoa introduction, ambaye ni Abu Shuraim. Abu Shuraim mchango wake ni mkubwa, na hatuna dua ambao tutaiomba ili tumfikie ama tumlipe ile kazi anayoifanya. Abu Shuraim ameweza kutembeza dawa, akafikisha ujumbe kwa watu wengi kupitia hii chaneli yake. Leo hajisikii vizuri, ndio akatoa udhuru, lakini huwa kawaida yake lazima na yeye pia asimame aongee, lakini tumwambia Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. AK with Youth na listi yake yote, kina Sheikh Yusuf Abdi, kina Abed na kina Abdul Qadir, sio wote kwa jumla, Allah wajaze kila la kheri. Kwa hivyo hapa tunaye chairman wa hii Musa Education and Community Welfare. Mimi ni coordinator tu wa hii hizi welfare, lakini kunaye chairman Sheikh Galgan. Sheikh Galgan nakuomba uje mbele hapa.
Tunaye chairman wa Musa Education and Community Welfare ambaye ni Munir Bashamah, lakini leo ametoa udhuru kidogo, huenda akaja kuchelewa kwa sababu hajisikii vizuri, ni mgonjwa. Kwa hivyo kwa hilo ametoa udhuru. Sasa nafikiri sitakai kupoteza muda, nitampatia chairman wa Musa Education and Community Welfare atupatie mawili matatu ambayo yuko nayo, maanake tutaka by saa 11:15 tuwe tushamaliza hafla yetu, kisha baadaye tutaelezea ni nani atakayeongea baadaye. Chairman.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi wa kuzungumza sana, sisi tuko na furaha leo kwa sababu watoto wetu, na hawa mnaona hapa ndio sababu ya hii sherehe kuifanya. Walimu kama mlivyoelezwa wamejitolea kuwafunza watoto wetu. Sheikh Babu Ali, huyu mzee kwenye YouTube mwamwona kila siku anatoa wasia kwa vijana namna ya kuishi. Ndugu zangu waliokuwa hapa, Coach Omi, ndugu yangu Ghalgani kwa hapa, huyu imamu wetu, na nyote mliohudhuria hapa. Hii tuition ni bure, lakini masikitiko ni kwamba baada ya kuwa ni bure, naomba mzazi usidharau tuition ukafikiria ya kwamba kwa sababu ni bure leo mtoto atakwenda, kesho asiende, baadaye hatutamkubali, kwa sababu tuition ya kulipia kila siku anakwenda, lakini kwa sababu ni bure inakuwa ni dharau. Tumezungumza na Ustadh Kea ili yule ambaye atakuwa kidharau kuja tumuondoe. Ya pili, nawaomba wazazi wangu, kama mlivyosikia habari ya Babu Ali, katika mwezi mmoja, Ijumaa moja, tunakuwa na mazungumzo kuhusu vijana wetu. Wazazi wangu, nawaomba watoto wenu mwatoe majumbani waweze kuhudhuria hapa, wapate mawili matatu katika maisha yao ili iweze kuongoza. Tusheni hii ina gharama, lakini mpaka leo hajamkalifisha mzazi yoyote. Sisi ni sisi ambao tumechukua jukumu kwa sababu ya maslahi ya watoto wetu hawa. Lakini tumshukuru Mola aliyeko mbinguni, alhamdulillah, ameweza kutupatia njia nyingi namna ya kuweza kuifanya hii maneno. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu Profesa Issa G. Profesa Issa G huyu ni profesa ameleka majengo, Maalim Kasi tumesoma naye hapa. Leo hii ni profesa ndani ya Nairobi. Baada ya kupata habari hii, na yeye vile vile akawa ni mmoja ya kuweza kusaidia namna walimu watakavyoweza kulipwa. Vile vile baadhi ya wanasiasa wetu ambao leo hawakuja hapa, nao pia walitoa mchango wao kwa sababu ya kitu kimoja, ya kwamba leo hawaruhusiwi kujiunga masala ya siasa. Kwa sababu hiyo tutatoa shukurani kwa ndugu yangu Machele, ameweza kutoa mfuko wake kidogo akamkabidhi ndugu yetu Sadkea, na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yetu vile vile Ahmed Nyundo naye vile vile akatoa akamkabidhi Ustadh Kea, na tumshukuru vile vile ndugu yetu Nabil Nyundo naye vile vile akatoa kumkabidhi Ustadh Kea. Hii yote lengo ni moja, kuwalea hawa watoto. Sasa nawaomba nyinyi watoto, wakati ni wenu, fanyeni bidii, msome, mshike elimu. Leo waitwa mtoto, kesho utaitwa bwana mkubwa, kesho kutwa utaitwa Your Excellency. Lakini yote hii ni elimu. Na wazazi wangu nawaomba watoto hawa muzidi kuwashika mkono, na daima muombee hawa watoto. Dua ya mzazi kwa mtoto haina pazia. Usiku na mchana tuombee watoto wetu hawa. Shule zimefungwa hivi sasa, kesho kutwa uchaguzi. Na waomba nyi watoto na wazazi wenzangu mlioko hapa, tuweni makini majumbani mwetu. Siku ya kura, haki yako kapige kura, unayemtaka kampe kura yako, rudi nyumbani kwako kwa heshima, muweze tuwalinde watoto wetu.
Na wewe mamangu na wewe mzee wangu, jilinde na nyumba yako tuweze kuishi kwa salama. Kwa kumalizia, mimi furaha yangu kubwa, na inshallah lengo letu ni moja, bado tunatafuta sponsor kwa watu ambao kesho tunataka hawa watoto wetu wote hawa fee zao zitoke kwetu sisi kila mwaka, na sisi tuwatoa cheki yetu tuwalipia fee zao hawa. Ndio maana tuenda mbio mpaka leo, na inshallah itafika siku, na wanasiasa wote ambao tulioita sisi hapa tumeshirikiana nao sasa kupata basari, ili watoto wote wetu hawa iwe basari yetu ya msikiti wa Musa, watoto wetu wote wapate waweze kusoma. Na nyinyi wasichana muwe na bidii, elimu ndio kila kitu wanangu. Mwanamume hata kuheshimu ikiwa huna elimu mwanangu. Wanaume ndio kina sisi hawa siku hizi. Fanyeni bidii, mkiwa na elimu mwanamume akija nyumbani atakuheshimu, atakupenda na atajua huyu ni mama wa watoto wangu. Na wewe kijana, mfanye bidii, msome, kesho muwe watu wazima, muzae watoto, kesho muitwe kwenye heshima, muweze kuheshimika katika jamii. Hakuna atakayeweza kukuheshimu ila unapokuwa na elimu yako. Kwa haya machache, nawatakia kila la kheri, na Mungu ajalie leo hafla yetu hii endelee vizuri, na nyinyi mzidi kutuombea ili kamati hii inaongozwa na Ustadh Kea na ndugu yangu Munir tuzidi kufaulu zaidi na zaidi na zaidi. Salamu alaykum.
Aitwe chairman, ateni chairman, aitwe chairman, na maneno yake ya busara kabisa, na yalikuwa mafupi, lakini kila mtu ana hamu kwamba aendelee, isipokuwa watoto tu hawana hamu ya mtu yote aendelee, wao ngoja zawadi tu angalie kutakuwa na nini, kutakuwa na nini, lakini wasahau kwamba zawadi tushawapa katika hizo tupa za maji. Si zatosha kwa zawadi? Hazitoshi. Chairman wetu ametoa shukurani kwa baadhi ya watu ambao wamesaidia sana, akamtaja Profesa Isa G, Allah amwekee katika mizani yake ya mema. Mchango wake ni mkubwa sana katika yale niliyowaambia katika fea tunazopeana kwa walimu. Hapa hivi kuna hichi kidawati, Abu Shuraim naomba ukikapcha, kuna hichi kidawati ni kimoja tu nimekileta, lakini wanafunzi wetu ndivyo wanavyotumia katika kuandika. Loti iliyopita tulikuwa na wanafunzi 80, vidude vidawati vile vikawa ni 30 peke yake. Kwa hivyo watoto wanawania kuja mbele ili wavipate vile vidawati, na hivi tulitengezewa na Mheshimiwa Taufik Balala, Allah amwekee katika mizani yake ya mema. Kwa hivyo kama kuna yoyote mwingine atakuwa anatusikia, ajue kwamba vidawati vile watoto wetu wanatumia hapa si tuition tu, hapa juu pia kuna tahfidhi inaendelea, hapa juu kuna madrasa inaendelea. Wakati wa madrasa watoto wanatumia vile vile. Kwa hivyo vina play triple role hivi vidawati. Kwa hivyo shukurani nyingi pia vile vile kwa Mheshimiwa Taufik Balala. Ametaja ndugu zetu wanasiasa ambao mchango wao ni mkubwa. Alhamdulillah, Mheshimiwa Machele amesaidia katika mchango huu wa zawadi za watakaopewa watoto leo 20,000. Mheshimiwa Nabil naye akatia mchango wake katika hizi zawadi wa shilingi 10,000. Allah awekee katika mizani zao za mema na awajalie, awatimizie haja zao. Vile vile tuna Mheshimiwa Ahmed Nyundo ambaye tokea hizi tuition tulipokuwa tumeanza, yeye alikuwa akijumuika na hawa watoto katika hafla zote, alikuwa yuko wakifanya kama ni sherehe ya kufunga. Mheshimiwa Ahmed Nyundo ambaye leo anaakilishwa na ndugu yetu Baganda pale kwa sababu alizoleleza Chairman Shabi, na yeye Mheshimiwa Ahmed Nyundo siku ya mwisho tulipokuwa tuko hapa akatoa 20,000 in advance iwe ni zawadi za wanafunzi, na jana tena naye akajaliza tena, kwa hivyo mchango wake ni shilingi 40,000. Kuna ndugu zangu walidina kama nilivyotaja, na wao nao wametoa mchango wao wa shilingi 27,000. Na nyinyi msisikie michango hizo 27,000 mkaona kila mtu apiga mahesabu mimi na 30 pale, hazitofika hapo, umeelewa? Hazitofika. Kwa hivyo najua watoto leo mna hamu sana ya kupata zawadi, na wakati wa kutoa zawadi hatutawapa nyinyi, tutawapatia wazazi. Labek ndio nawaambia siku zote hawa watoto wabaya hawa, nyinyi mwaone imani, lakini mwasikia waliporuka hapa.
Wanruka wote, roho wapasuka, wengine wataka kutoka pia. Tutawapa wenyewe pesa zenu. Na vile vile chairman akahimiza kwamba watoto wa kike kusoma ni muhimu. Kusoma ni muhimu ili upate kuheshimika. Kuna mwingine nafikiri kuna siku nieleza, aliniambia ustadhi, mimi nataka niwe polisi. Ni mtoto wa kike ataka kuwa polisi. Kamuuliza kwa nini? Kwa sababu ya uhalifu. Nimtie mume wangu adabu tu atakuwa aniheshimu. Akifanya kitendo ndani ndani. Wateka. Kwa hivyo musome kwa malengo ya jamii, lakini msisome kwa sababu ya kumtia mume ndani. Na watoto wa kiume na nyinyi vile vile someni kwa malengo ya kuenusha jamii. Pengine mwafanya karate hapa, maanake ushahesabu yule waifu wangu brother na yule na nini, na hakika wote wa miezi yule nitakapotoka ukafanya unavyotaka. Kwa hivyo someni ili tuendelee kuinua jamii. Sitaki kwenda mbali zaidi, nafikiri nitampa mzee wetu Babu Ali dakika 5 hazimtoshi. Dakika 5 hazimtoshi Babu Ali, utukwaji saa zima yeye. Sasa sijui atazikunda vipi zile dakika 5 ziingiane ingiane, mwenye afanya nini manuva. Babu Ali, usiseme sizitaki pia za dakika 5. Kwa sania.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ni furaha kubwa leo kuja katika kukutanika katika kikao kama hichi. Ile transformation ambayo imepitika katika msikiti wa Musa, you cannot comprehend. Huwezi pale palivyokuwa na palivyo sasa, basi palipita juhudi kubwa sana, na juhudi hino si watu maalumu peke yake, ikianza kwa chairman wetu Ustadhi Kea, Sheikh Ali hapa na wote katika kamati kuja kuigeuza hali ya msikiti wa Musa, hali ya majengo, mpaka leo tukawa tuweza kukutana katika hali kama hino. Ni juhudi kubwa sana imepita. Nikiwawata kamati nashika vile vile walimu ambao walikututanisha sisi hapa, wakawapa tuition hawa watoto wakawasomesha. Pamepita juhudi kubwa sana juu ya walimu kama hawa. Na isitoshe wazazi ambao mimi nawaangalia hivi sasa nazungumza na nyinyi, juhudi yenu imeonekana katika mchango wenu mpaka watoto wetu tukawakusanya wakawa katika kama hali hii walio leo. Sina kubwa ambalo nitazungumza isipokuwa Mwenyezi Mungu ajalie katika nia zenu muzidi nguvu, yazidi kupanuka mambo kama haya. Ni mambo makubwa sana sisi kuweza kuwapa elimu watoto wetu waliojitolea kwa kifedha, waliojitolea kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu awabariki katika kila matendo yao na kila mwenendo wao wanaofanya katika makazi yao. Pengine kwa ajili ya vijana, manake zaidi sisi tuko katika kuwakuza vijana ndani. Pengine ningesema mawili matatu ili kuwahamasisha vijana wetu hawa, manake kusudio ni wao. Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kawaida aya hii huwa inatumika sana ikiwa kwenye nikah, lakini ina very deep meaning ndani. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, Vijana sasa na address nyinyi mimi. If you really want to succeed in life, watakafaulu katika masomo, basi there are four conditions. Hizi conditions lazima uzifuate. There is no left, there is no right. Utafaulu tu kijana. Asema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu. Condition ya kwanza, uwe wewe una imani ya Mwenyezi Mungu. Faith yako iwe kwa Mwenyezi Mungu, haiko kimapiku mapiku, wa maamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Ya pili, wewe wajiamini wewe mwenyewe. Baada ya wewe kumwamini Mwenyezi Mungu, wewe belief yako, reliance yako, wajiamini kiwango gani ndani, ikiwa wewe wataka kufaulu. La tatu, ittaqullaha. Hapa kuna kitu ucha Mungu lazima kijana uwe nacho. Bila ingredient hiyo ya wewe kumcha Mwenyezi Mungu, basi si rahisi wewe kufaulu. Mwenyezi Mungu asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogope Mwenyezi Mungu, mtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa mwalimu wako wewe. Kila ambalo wewe limekuchagiza akili yako, utaona Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ningekwenda very deep tukiingia katika uchamungu, lakini wakati huruhusu. Halafu la nne, waqulu qawlan sadida, uwe utakuwa na positive affirmation. Wewe wajiambia nini ndani ndio wewe uweze kufa. Qulu qawlan sadida, uwe una maneno ya kweli ndani yako. Wewe wajiambia kitu gani? Kwa sababu kufaulu kote kunaanza hapa. Ikiwa una negative affirmations, wajiambia wewe, mimi siwezi hili, somo hili ni gumu, mimi nitashindwa, mwalimu huyu ana kadhaa, mimi naona mambo ni mazito. Pale hakuna ishara ya wewe kufaulu. Waqulu qawlan sadida, wewe ukiamka usubuhi una positive affirmations. I am great, I can do it, I am clever, I know I will make it in life. Positive affirmation. Sasa ukiwa uko nayo hiyo, waqulu qawlan sadida, what will happen? Yuslih lakum a'malakum. Subconscious mind itachukua, ambayo subconscious mind ni Mwenyezi Mungu. Utakapojiambia wewe I am very capable, subconscious mind itatukua. Yuslih lakum a'malakum, ataanza kuyatengeza Mwenyezi Mungu mambo yako. Wayaghfir lakum dhunubakum, zile shortcomings, kitu umekosea hapa, swala pengine imekupita, mwadhini umeadhini wewe umechelewa kwenda msikitini, zile shortcomings zako Mwenyezi Mungu ataziondosha, atakufutia. Wayaghfir dhunubakum waman yutii llaha wa rasulahu, utakapomcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, wewe utafaulu mahali pakubwa sana. Positive affirmation, mimi naweza kufanya hivi, I know I can do it. Wewe ukiwa nayo hiyo, basi faqad faza fawzan adhima. Umtii na Mwenyezi Mungu, umtii na mtume wake Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ujue utafaulu pa mahali pakubwa sana. Kwa hivyo mambo yote yanaanza hapa. If there is no enemy within, ikiwa huna adui hapa ndani akwambia wewe siwezi, huna Ambayo ya kusema mimi nitashindwa, the enemy outside will do you no harm. Adui wa nje hawezi kukusongelea wewe akakupa mongokaa, akakupa marungi, akakuvutisha sigara. Hapa ndani ushaamua kama mimi I am going to do it, I know everything is possible. Wewe ndani positive affirmations, wewe wajiambia ndani, ujue hapo hakuna left, hakuna right, wewe utafaulu katika masomo yako. Kwa hivyo wakati hauruhusu, kama alivyosema Ustadh Kea, kwa leo nimezungumza na wazazi, nimezungumza na kamati, sasa nataka zungumza na nyinyi vijana. Nataka mimi tuiseme a positive affirmation, qulu qawlan sadida, tuisimame tuseme pamoja sote, tuwape nguvu wale waliojitolea kihali na mali katika mkutano huu kutukutanisha sisi katika kuwasomesha nyinyi. Tuwape moyo kama sisi muko tayari, you are here to make a change, let come what may. Kwa hivyo vijana na nyote nataka musimame sasa hivi, simameni, tunataka kuipiga slogan, kila mmoja hapa ajue, kila mzazi ajue kuna assurance kama sisi tuko tayari kuleta mabadiliko nyumbani, kuleta mabadiliko majengo, kuleta mabadiliko skuli. Are we ready? Haya, naanza na subhanallah, nione sauti itafika wapi mwanzo. Subhanallah, bado mikono juu tena, eh? Mikono juu. Let us give it a positive affirmation. Mikono yote tuko juu, hakuna kuona haya yale ambayo mimi nitazungumza. Subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Tuko tayari sasa. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir, Allahu Akbar. Jazakumullah khair, jazakumullah khair. We are totally ready. Nafikiri tuko tayari sasa. Tuko tayari kabisa. Naona vijana wameitikia mwito kabisa.
Jazakallahu khair Babu Ali. Huyo ndo Babu Ali. Si niliwaambia mimi dakika 5 hazimtoshi. Na ninamwambia dakika 5, mtuko dakika ngapi? 15. Angekuwa ninampa 15, nafikiri wengine ambao wako kwenye somo wangefuturu hapa hapa. Kwa hivyo Allah akujaze kila la khairi Babu Ali, na vijana nafikiri they are ready. Na kuna wengine wanasema here we are to receive our prizes. Watu wazungumza mengine, wao wataja menginea. Huyo mtapata. Kwa hivyo nadhani chairman wetu wa Musa Education and Community Welfare, sije mkaona twawatanganya, muona kuna vyama ni wangapi, wengine wakwambia ati wingi wa chairman ni vyama. Kwa hivyo mkashangaa kuna chairman wangapi. Chairman Shabi ni overall wa Masjidi Musa, kisha Masjidi Musa ikazaa hichi kitengo cha Musa Education and Community Welfare ambao chairman wake ni ndugu yetu Munir Awadh, Munir Abdallah Bashamah, na amechelewa kwa sababu hajisikii vizuri, lakini tutampatia na yeye dakika 5, sio zile dakika 5 za Babu Ali, sio zile dakika 5 za Babu Ali. Kwa hivyo apate kuwahutubia. Na kabla sijasahau, nilipokuwa watoto wa shukurani, nafikiri kuna ndugu yetu ametabaruk na hizi mineral water.
Mheshimiwa Samatar. Kwa hivyo tunadugisha shukurani pia kwake, akiwa ameshirikiana na ndugu yetu Abdurrahim Mbarak, ndio ametuletea haya maji sasa hii tunakunywa. Kuna hizi meza hapa, mashallah zimekaa vizuri kabisa. Meza hizi zatoka Mewa office na ndugu yangu ama mzee wetu Chairman Galgan ambaye ni chairman wa Mewa ndio ametupatia meza hizi ili tuweze kuendesha hafla kama hii. Chairman Jumapili mwenyewe yuko ofu, lakini leo akaamua aje adhuhuri tukaswali na yeye ili tuende pale afungue tupate meza kama hizi. Kwa hivyo tumwambia Allah akuwekee katika mizani yako ya mema. Sijui kuna mtu mbele namsahau. Naam. Mke wangu, maana yake nza kwenda nyumbani nikatafuta mahali pa kuingilia nisipapate, nikamwambia rudi huko huko usifu watu wote bila mimi. Hizi shuka za kutandikia hapa zatoka kwake hizi. Na nafikiri Abu Shuraim huyo nitukue nikisema hizi shuka zilizotumika hapa zatoka kwake. Kwa hivyo sifika nyumbani nikaenda nikasutwa. Sawa sawa, Chairman Munir. Zatoka kwa mke wangu ndo anzitolea bwana Abu Shuraim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa hudhuru mliokuja hapa na wazazi wenzangu na wanafunzi. Pili, naomba samahani sana kwa kuchelewa. Nimejitahidi japokuwa saha kidogo nipiga chenga, lakini alhamdulillah si jambo kufika hapa. Tatu, nashukuru sana kwa hii taalimu tulioifanya hapa. Nafikiri sasa ni mwaka wa tatu, alhamdulillah tumefika mbali na tunao changamoto kidogo, lakini alhamdulillah tuwashukuru wale ambao wote waliojitolea. Sitaki kuwataja kwa majina, lakini alhamdulillah, na walimu kwa juhudi waliofanya hapa, wanafanya juhudi kubwa sana, na wanafunzi pia mliojitahidi mkatoka mbali, wengine wanatoka Chuda, wengine wanatoka Spaki, na wa Majengo pia wako. Tuwashukuru sana wazazi wa wanafunzi hawa kuwashajaisha vijana kutoka mbali kuja kufuata taalimu. Kwa uchache, tusheni yetu tuendelea vizuri mpaka sasa, matokeo tushayaona, na wanafunzi kila mwaka wanakuja wanaenda, wanakuja wengine wanaenda. Pia tuwashukuru sana. Kama sio wazazi kuwaleta wanafunzi hawa, sisi tungekaa tu na walimu wetu hapa tukaangaliana, lakini wazazi wenye kufanya juu chini kuwalazimisha watoto. Elimu ndio msingi kabisa wa maendeleo. Msione mkuja kupoteza wakati hapa kuja ku meet friends na nini, no. Ukija hapa uja kupata elimu, na ukisha kumaliza standard 8 unaingia form 1, unamaliza form 4, unasomea, unapata kazi mzuri, unawasaidia wazazi wenu. Bila nyinyi watoto, wazazi wanapoteza pesa nyingi sana kuwasomesha watoto, na nyinyi msio let down wazazi. Tutasikia vijana, mfanye bidii, masomo ni kila kitu. Lastly, napenda kuwashukuru kamati ya Msikiti Musa na mzee wangu hapa na chama na wamewa Sheikh Ali na imamu Mr. Nyundo kule pia, on behalf of Nyundo, shukran sana kwa kuwasili kwenu na walimu wenzangu wote hapa, shukran sana na tuko pamoja. Jazakallah khair.
Shukran, jazakallahu khair, Chairman Munir. Na vile ninakaa pia naangalia sitting arrangement hapa, nikakumbuka kuna vijana wetu wa community hapa Masjidi Musa wa mtaani ambao wakiongozwa na Birukia Hassan. Hivi viti vyeupe vatoka kwao, mashallah, ndo amedonate hivi kwa shughuli yetu ya leo, na aliyefanya shughuli hii ya kutuletea ni ndugu yangu Adel pale. Kwa hivyo Allah amwekee katika mizani yake ya mema. Nadhani tumekaribia kilele cha hafla yetu. Kila nikitoka nikiingia huku watoto wanaangalia, ona sijakaa yenda kabisa huyo, sijakaa, niko na nyinyi, na nafikiri tumefikia kilele, lakini ni senti. Kwa hivyo ama kwamba nataka vibakuli, tupa za chai, labda thermos vile wazazi ziwasaidie, labda mabakuli, wanaume vikoi labda, ama mataka senti. Semeni tunaweza kubadilisha sasa hivi.
Haya, kwa sababu ya wakati nadhani walimu hapa wako watatu, lakini tutatoa fursa kwa mmoja ndio kwa niaba ya wengine azungumze, alafu tuingie katika kilele chetu cha hafla. Aliyekuwepo yupo, ambaye hayupo hayupo. Wenyewe kwambia aliyesemaje, mampata pata wamankosa kosa. No. Nani sijui atazungumza? Sheikh Hassan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikujipanga mimi kuzungumza, lakini sisi walimu hatukosi cha kuzungumza. Wallahi mimi nafurahi sana kujumuishwa katika shughuli hii ya kusomesha hawa watoto. Nafikiri wakati mmoja tulizungumza kuwa shughuli hino ilianza mwaka wa 85 wakati ilipoanza 844, tukajumuishwa wakati ule Mwembe Tanganyika kulikuwa na Amani Tuition. Kisha majumba yalipoanza kujengwa Mwembe Tanganyika, ile tuition ikafa taratibu. Zoezi hili la kusanya watoto ni muhimu sana, kwa sababu sisi kama jamii kidogo taalimu tumeacha nyuma. Mimi nasomesha mwaka 35 sasa hapa na ni deputy principal wa Memon. Nimekuzwa kule katika mazingira ya Memon, nimeona mambo mingi na nimejifunza mengi, lakini nasikitika kwa jamii yangu siitumikii, siinufaishi, kwa sababu wenzetu ambao kwamba si Waislamu leo utakuta kanisa ama chache zizi zinachukua jukumu ama na play big role katika kutaalimu, mpaka kuna churches ambazo kwamba zina sponsor schools, lakini sisi misikiti yetu ni ya kuswali, baada ya kuswali tufunge, kila mtu ashike ndenda zake. Na viongozi wetu wakisimama hawazungumzi juu ya taalimu sana. Utakuta wakati huu tuko katika upepo wa ama mfumo wakati wa siasa watu wanazungumza juu ya maendeleo kila kitu, lakini taalimu haitiliwi mkazo sana. Kisha tunalia kama jamii kuwa watoto wetu wanaonewa, hawaendi mbele, ama mwanafunzi anamaliza form 4 hajui enda wapi, hakuna mambo ya career. Lakini tunashukuru alhamdulillah, mwezi uliopita nilihudhuria motivation talk ya mzee wetu hapa, nimeathirika sana, hata nikamwambia Ustadh Khalfan, wakati ikiwa na nyingine pia tutakuwa tukihudhuria, tukija tukisikia, ili sisi tukienda tuchukue mawazo yake tuwape watoto wetu wanafunzi. Na naomba tujumuike na hizi kamati za misikiti, tuanze kuanzisha, iwe si msikiti wa Musa, misikiti mingine pia. Sisi tuko tayari kujitolea kuja kusomesha. Lengo letu mmoja, kwa sababu ukiangalia Nabii Adam alayhi salam, kitu cha kwanza aliyopewa ni ilmu, waallama Adam al-asmaa kullaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza ambacho kwamba alipokuwa katika ghari Hira aliambiwa iqra. Kwa hivyo sisi ni umma wa iqra, na bila ya iqra hatuwezi kusonga mbele. Kwa haya machache, nafikiri si wakati wa kuzungumza sana, lakini tutakutana wakati mwingine na tutapeana nasaha. Wa shukran wa jazakumullahu khair.
Jazakallahu khair. Huyu ndio deputy wa Memon Academy. Kwa hivyo kule ndio bosi wangu huyu, maanake mimi pia mmoja katika walimu wa pale. Kwa hivyo Allah akuzidishie elimu ambao watu watafaidika na sisi pia vile vile tuzidi kufaidika. Hapa pana senti zote za watoto hizi, lakini hapatoki pesa hapa mpaka hapatoki watoto wawili, mmoja upande wa watoto wa kiume, mmoja wa kike, aje azungumze amefaidika vipi na ino tuition. Na usiseme kwamba nafaidika na tuition kwa sababu leo kuna pesa nitapewa. Hilo halimo. Kwa hivyo wanafunzi, taguaneni hapa, tuwapa dakika 2. Kisha kabla ya kupatia wanafunzi, wazazi, kama kuna mzazi yoyote wa kiume mmoja na mama ambaye anataka kuzungumza pia mchango wake, vipi amefaidika na tuition. Haya jamanini, hii ndio fursa tu ili tumalize hafla yetu. Jamani, kina mama huko kwa kwenye somo leo sauti hazitoki. Nyinyi hapa mnamtagua nani hapa? Hakutoki senti hapa. Hapa peani pesa hapa kama hamtatoa ushahidi hapa. Amne ndo. Itabidi nitaje watu sasa. Nani mwingine? Yule ambaye hatoniangalia ndio nitakayemwita. Nani mwingine? Haya.
Uangalie pale kuna kamera pia. Ha, bismillah. Weka karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kila mtu na kila mmoja aliyehudhuria katika kikao hichi. Alhamdulillah, nimefaidika kwa mengi na Allah inshallah atawajaza kwa kila kheri. Alhamdulillah, pia nimefaulu katika mtihani wangu na nimepata fursa hii kuwashukuru kila mtu na kila mwalimu alionifundisha. Allahu barik.
Mashallah, takbir. Ah, huo ni maneno hao. Hapa mwajidai wanyonge kimya kimya wote waoga, lakini nyumbani mnavyojibizana na kina mama, utasema mtu ajibizana na rika lake. Nishakwambia na kipindi sauti mpaka nyumba ya tatu asikika. Leo hawana ya kuzungumza. Ama kina mama na kina baba anasema urongo. Hawa hawa majumbani sauti zao ziko Shaima, mashallah. Haya ndo. Sinyosha mkono. Boys, nani? Nani yuko tayari? Huyo mtoto wa chama niko tayari, asema Kahtan, umenyoshwa wewe kwa kidole. Ndo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ningemshukuru Maulana kwa kutufikisha mpaka siku hii.
Shikana hii pia.
Kuna wengi ambao wako hospitali wana ugonjwa wa sukari ama kitu, lakini alhamdulillah sote tuko wazima. Kisha walimu wetu, shukran sana sana kwa kutufundisha. Wazazi, shukran kwa tuombea na kutuelekeza kwa njia iliyo sawa, na pia wanafunzi wenzangu, shukran kwa kutusaidia. Nakumbuka Mr. Salim angekuwa angetufundisha maths, na kweli wallahi maths ilikuwa shida, lakini alhamdulillah tukiwa tukifanya KCPE tukumbuka, oh, Mr. Salim alikuwa akijisumbua, mashallah. Nilikuwa hatujui kufind x, lakini x alikuja kwa exams.
Mashallah, mashallah.
Pia walimu wengine, si yeye peke yake, lakini alhamdulillah tunafurahia exams zilikuwa rahisi kwa sababu kwa juhudi za walimu. Na subhanallah hatujawapa hata shilingi moja, lakini tumefaidika sana. Results zilikuwa za kufurahisha alhamdulillah, na hatuna mengi kusema, lakini kwa kutuombea walimu wetu, na inshallah wengine watafaidika vile tumefaidika. Kwa haya machache ningependa kuambia shukrani na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoto wa kiume Nasir ndo hapo. Nasir ndo. Nilikwambia mimi nitakutaja siku moja, inuka. Kwani si wanakuambia na wewe nijua na ukuja hapa hapa na ukaa mbele mbele hapo. Nasir ndo kwa sana kwa siku wake bana. Ndo bismillah. Inuka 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 bana, utajua wewe bana. Inuka bana, simba huyo eh. Naona. Bismillah. Inuka Nasir. Usikubali kuchomolewa hapo na mtoto wa kike hapo. Na wewe anasema aibu nitamtaja pia naye aje tena hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina ma yahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Nimesimama hapa mbele kuwashukuru walimu wote ambao waliotufundisha na tukafaulu,
Endelea. Sawa. Alhamdulillah, na tutazidi kufanya bidii.
alhamdulillah, na tutazidi kufanya bidii
Ndio, katika mtihani wa form 4 sema.
katika mtihani wa form 4.
Naam.
Shukran.
Mashaallah, takbir. Alivyokuwa yuanza naona yuaozesha ile khutba ya nikaha ameanza. Mashaallah, mashaallah. Nafikiria nadhani sasa tumefikia kilele cha hafla yetu na tumefikia wakati wa kupeana zao. Ngoja niweke shingoni, maanake nikiweka nikishikilia sitoweza kushika hizi senti hapa. Naomba ndugu yangu Sheikh Ali uje hapa. Sheikh Ali, naomba uje hapa mbele. Na Sheikh Ali ni mmoja katika ambao pia wamejitolea zawadi ya ziada kwa wanafunzi wetu, na Sheikh Ali pia ni mmoja katika kamati yetu ya Masjid Musa. Kwa hivyo atasimama hapa mbele, mimi ikiwa anapeana na Sheikh Ali naye huku atakuwa anafanya mambo yake. Kwa hivyo tulia hapa hapa. Na vile vile naomba Naomba nianze na Mheshimiwa Baganda kabla sijafika kwa Babu Ali. Tafadhali, madamu uko hapa ndio tuanze naye. Wanafunzi wetu mashallah walifanya vizuri. Kuna wa kwanza alikuwa na alama mpaka 400 na wote wamefanya vizuri, hatusemi kwamba kufanya vizuri, lakini katika kufanya vizuri kuna kiwango nacho. Kwa hivyo tuna wa kwanza ambaye alipata 400 na kadhalika, lakini hatutaanza na huko juu, tutaanza na chini hapa, tutaanza na chini. Tutapeana wanafunzi zawadi namba 1 mpaka namba 11, na vile vile kuna wanafunzi watatu ambao watapewa zawadi ya ziada ya discipline na vile vile katika overall discipline na attendance. Kwa hivyo tukianza chini tuna Fartun Dahir.
Unaanza chini ama unaanza juu?
Naanza chini, naanza chini.
Kwa nini usianze juu?
Juu ndio mwisho unakuwa vizuri. Ama nataka nianze juu.
Utanichanganya juu.
Nianze juu. Haya. Ndugu yangu hapa Sheikh Ali asema nianze juu, tamkoroga. Kwa hivyo tuanze na namba 1, sio? Haya, namba 1 Nabila Said. Nabila wapi Nabila? Wapi Nabila? Takbir. Nabila huyu ndiye namba 1 wetu katika tuition na alikuwa ana alama 400. Kwa hivyo Nabila ana 400 na tutampatia 400 vile vile labda pesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 hizi. Mheshimiwa nno. Nyinyi hakuna mtu mwenye kupiga picha nyinyi? Adel, kazi yako.
Huyu ni 12.
Huyo ni 12, namba 1, 12,000 hizo.
Nitamzidishia 6,000.
Atamzidishia hizo ni 12,000.
12,000. Bado 8,000 kwangu.
Haya, 12,000.
20.
Haya. Kwa hivyo takbir. Takbir. Kuna 8,000 picha peke yake ambazo atapata kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Ali. Haya. Namba 2 Ryan Yahya akiwa na 395. Wapi Ryan? Wapi Ryan? Enuka Ryan kabla sijayayuka hizi hapa. Maanake tutakughairi sasa hivi hapa. Ryan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mheshimiwa Maka. Chairman Galgan, naomba uje hapa baada ya Baganda kwa piana. Ushampatia? Wewe ndio mkabidhi, Hiyo ni 10,000.
Hii 10,000 sio?
Mpe Chairman Baganda amkabidhi hapo, na zako ni 5,000.
5,000.
Kuna mtu naomba aandike mahali hapa kwamba namba 1 amesema tuongeza 4,000, namba 2 itakuwa ni ama ziko kabisa hapo. Unajua tutapeana mpaka namba 11.
Sikiza.
Naam.
Wengine watakula huku.
Usiwe na nini bwana. Sawa sawa sawa. Shukran shukran.
Zote hayo.
Haya, namba 3 kwa haraka haraka tunaye Zaid Salim 392. Zaid Salim 1 2 3 4.
Number 3 iko wapi?
Namba 3 huku. Naam.
Huku number 3. Alafu number 1 2 3 huku.
Namba 3 ni huku. La la, tutakuta kilaini tutatuka nini? Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mashaallah. Nafikiri mzazi wako hayuko, ndo zare kweli, maana atakuwa anasema nyumbani ninapoa 1000 tu. Bonge la zare ile. Haya, simama. Afwan afwan. Sheikh Galgan utapokea kwa hapo. Haya. Huyu naye huyu tunampatia 9,000.
Ngoja, huyu umempa kwa nini usimpe 12,000?
Naam.
Kwa nini usimpe 12,000?
Namba 3 9,000, zenda zikishuka.
Oh.
Zenda zikishuka.
2 huyu number 3. Sasa
Sawa. Kwa hivyo jumla zote zimekuja ngapi? 12 hizo. Mashallah, mashallah. Sawa sawa. Kisha Rufaida Hassan ndiye number 4. Rufaida, wapi Rufaida? Mashallah. Rufaida haraka haraka. 1 2 3 4 5 6 7 8.
number 3 iko wapi?
Naam.
Number 3 iko wapi?
Yenda moja kwa moja ni mchanganyiko. Number 3 si huyu hapa Zaid ashakwenda, umekabidhi.
Number 4.
Mix yani yote kwa pamoja.
Max. Kwa hivyo
Huyo number 4 sasa.
number 4. Oh, yani kuna pamoja wanaume na wanawake.
Number 4. Wanaume na wanawake.
Oh, kuna upande huu na upande huu.
Ushaelewa? Wanaume na wanawake. Sawa sawa. Haya. Rufaida hizo ni 8,000.
Hii ni ngapi? 8.
Babu Ali. Naam. Au nimchague Coach Omi kwanza, mashallah. Coach Omi ndio wewe. Babu Ali asema shazungumza yeye. Angalieni kwa toka senti hapa nyinyi wengine. Najua wengine watakwenda tukana na wazazi hapa. Waona wenzako mpata senti? Waona? Hayo wajiendea tu tuition hapo. Watieni moyo wazazi, watieni moyo wazazi. Haya, number 5, Jannat Saleh. Tuna Jannat amekuja? Ah? Hakuja Jannat. Ah, Jannat za kumtole kando. 1 2 3 4 5 6 7. Babu ale bunshikia hizi. Kisha number 6. Huyo kadhi alikuja kusoma khutba nikaha wapi hapa? Nasir. Nasir Said ana 388. Takbir. Nasir 1 2 3 4 5 6. Coach Omi mkabidhi Nasir. Lekea kamera, mbona wapani baba ni 6,000 tu hizi za kubabaisha mbona? Huyo namba 6 huyo. Namba 6 zake ni 6,000 hizi. Naam. Kisha namba 7 Iman Muhammad. Iman Muhammad 387. 387. 1 2 3 4 5. Haya, Imani huyu. Mamwona ni mdogo lakini mashallah akili yake iko sawa. Iman ni 5,000 hizo. Ndio namba 7 wetu. 387. Kisha Mr. Shaban, naomba uje hapa mbele toe zawadi. Muhammad Dek, mzazi wake naona amekuja hapa. Muhammad Dek. Ha? Okay, sasa shukran Coach Omi. Muhammad wapi mzazi? Njoo wewe haraka haraka. Muhammad naye namba ngapi huyu? Namba 8 huyu. 1 2 3 4. Zashuka tu. Wengine waangalia wanazaisha nazo na nyingine ziko mfukoni hapa.
Huyu namba 8.
Huyu namba 8, shika hii.
Na hiyo ni ngapi?
Ana 4,000 hapa. Naam. Naam. Muhammad Dek ana 385. 385 jamani, si mchezo kijana kufika hapo. Na kina mama tafadhali, pengine kuna mtoto ampata 190, usiende ukamtukana, mtihani ushakwisha. Mtihani ushakwisha, wewe utakwenda kumtukana mpaka ashai kamshinda maskini. Akose pesa na nyumbani pia akose amani. Ha. Number 9 Ali Muhammad. Yupi yule Ali Muhammad? Ali Muhammad 384. Huyo ndio namba 9. 1 2 3. Tashuka hizo tu. Ali Muhammad 384. Takbir. Takbir. Mr. Salim, naomba uje utoe zawadi hii za number 10.
Shule gani?
Ha. Ha. Haya, number 10 tunaye Rukia Uresi 373. Ruki, uko wapi? Rukia 2000 ni haba unazo, wao wanazo. Wafanya mtezo 2000 hizi. Mama Rukia kama yuko hapa, nafikiri skuli zikifunguliwa huna haja ya kumpa pesa za breki tena huyu. 2000 nafikiri zitamtosha kabisa, nafikiri mpaka skuli zifungwe. Rukia, shauri zako useme ishakuuza na kuuza. Haya, 2000 huyu kwenye kananino. Naye ndugu yetu Ali ameongeza 3,000, ana 5,000 mwaka mzima. Rukia huna pesa za breki nyumbani. Namba 11 Fartun, wapi Fartun? Mbona girls wengi? Fartun, girls wengi 370, naye huyu ana 2,000, bado kuna watatu nyuma huko.
Peke yake.
Kuna watatu wengine. Huyu Fartun naye ana 2,000 huyu. Sio Sheikh Ali ameongeza ngapi? Mashaallah. Ameongeza 3, ana 5. Shukran Mr. Salim. Chairman, nakuomba uje. Chairman Shabi, nakuomba uje hapa mbele uje tolee. Kuna wanafunzi ambao mashallah walikuwa katika discipline, wako sawa kabisa katika upande wa discipline, na tumechagua mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Upande wa kiume, upande wa kike Amina Ibrahim, nafikiri wengine wote wenzake watakubali kwamba kweli Amina, wewe ukazungumza kuliko Kasuku, washinda hata walimu katika kuzungumza. Amina Ibrahim mashallah, Ana 2000 huu katika discipline, na upande wa kiume tunaye Darshad. Darshad aje kabisa Darshad. Umemwongezea ngapi?
Tatu.
Umemwongezea tatu.
Tatu.
Mashallah, antoka na 5,000, akuzilalia akuziamkia. Darshad ndo Darshad naye pia vile vile mashallah katika nidhamu. Darshad twamisi sana na alikuwa attendance yake mashallah, si wenyewe tulikuwa tunafurahi. Kwa hivyo na sasa yuko Mvita. Hizo ni 2000 hizo.
Tatu tano.
Shukran chairman, shukran chairman. Chairman Munir, discipline na kila kitu all round. Tunaye hapa Amne Shaban. Amne Shabani mashallah akitoka skuli huyu moja kwa moja hizi za yule mtoto. Amne alikuwa akitoka skuli na grupu lake maskini, hata nyumbani hafiki kwenda kula, yeye yuko hapa hapa tu shule tuition akiwa na wenzake. Kwa hivyo tukamchagua Amne na yeye ana alfaini hizi hapa. Utakubali nusu nusu kweli? Bek? Shukran chairman. Haya, kuna wale wanafunzi naam.
Shama wengine watu wengine
Tulia, nitakujulisha kama kuna hawa wengine wa. Kuna wale wanafunzi wetu ambao walikuwa wakija mbali na hawa wamepokea pesa. Simameni hapa girls, ama nianze na boys, nyuma suasua boys, wale ambao wakija tuition wote simameni laini hapa. Simameni, kuna chapaa nyinyi tena wazazi watakuwa na majumbani hapa. Naam? Tuition ile upita ile waje simame hapa. Wale waliokuwa tuition wote, kama upata zawadi tuliza brother, wewe vipi? Wale ambao tuition iliyopita ambao hawakupata zawadi waje hapa. Hakuna ambaye alikuwa kwenye tuition iliyopita kupata zawadi. Si hawa. Wako wangapi? Masha girls, wale ambao kwenye tuition iliyopita wasimame hapa ambao hawakupokea zawadi. Enukeni nyinyi, na hesabu 1, kifika 3 hamjainuka hakuna. 1 2, waona kama matezo na senti. Mameni pale. Mameni huku. Nani hajaja kuja kutoa zawadi hapo? Babu Ali ndo. Baganda shakuja. Babu Ali ndo. Babu Ali. Kwa heshima na taadhima. Kwa heshima na tuanze huku ama tuanze huku? Maana hizi zilobakia ndizo hizo lala salama. Sasa sijui nianze huku, hawa naona ndo wako kidogo, nyinyi mtajipanga. Ndoni. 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 Wenyewe wasema ladies first, eh? Sasa today ladies last. Hawa ni wanafunzi wetu ambao mashallah tulikuwa nao, japo hawakuingia katika kategori hizi za top 10, lakini walifanya bidii na wanaendelea masomo ya secondary. Kwa hivyo hatutawaata patupu. Kwa hivyo na wao pia wapate, angalieni kwa maneno pale. Haya. Takbir. Takbir. Sawa, shukran. Takbir. 500 jero jero hilo. Si kampeni. Hii kampeni ya Musa Education and Community Welfare. Inshallah. Sawa sawa. Haya, Babu Ali bado tuko na wewe. Haya, ndoni huku. Wewe umpata zawadi. Ukupata? Oh, maskini. Haya, Mashallah. Tafle. 500 500 hizi jamani, waombeeni dua hawa waliochangia katika hizi kama mlivyotajiwa. Naam. Angalau na wao wafurahi. Wengine walikuwa tayari washafika Machakos, lakini wanrudi waliposikia kuna zawadi. Fanya matezo. Wengine watoka Likoni, wengine watoka sijui wapi. Mashallah. Tena nafikiri zinkwenda kwa hisabu hizi. Zinkwenda kwa hisabu hizi. Twamalizia. Mashallah. Mashallah. Na wale ambao wako tuition sasa, musilie ngoa ndooni. Babu Ali usiondoke, bado niko na wewe. Boys, wale ambao wako tuition sasa na wako leo hapa, wasimame hapa. Simameni hapo.
Girls ambao wako tuition sasa. Haraka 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 haraka. 1 2 3 4 4. 1 2 3 4. Kwa ngapi hao? Unaona kama wengi sana. Haya. Wako 9. Haya, naanza na hawa. Ndoni, bismillah. Waombeeni Mungu wale ambao hii ndio Masjid Musa Tuition and Education, Musa Education and Community Welfare. Jamani wazazi na wanafunzi mnaoangalia, angalieni mambo yanavyofanyika hapa. Haya yote ni kuwatia bidii wanafunzi wetu ili wapate kusoma, ili wasome. Na kusahau Aisha, wewe pia mwaka jana ulikuwa mashallah. Mashallah. Boys ndio zaendelea hizo. Mashallah. Ehe. Ehe. Ziwapi? Ah, boys don. Ziko bado. Bwana matezo leo, ustanpia mshefa leo. 1 2, wewe sogeni karibu. 3 4 5. Salim utaki matezo naona waambie hebu mpishe hapa. Mashallah. 1 2 3 4 5. Ehe. 1 2 3 4 5. Mashallah. 1 2 3 4 5. Ehe. 1 2 3 4 5. Wale ambao wanakataa kuja watajuta eh? 1 2 3 4 5. Zingine za shikana hizi ni mpya hizo, ngapi hizi? 5. Ehe. 1 2 3 4 5. Sina wasiwasi zikiniishia, najua ndugu yangu Sheikh Ali yuko pale. 2 3 4 5. Mashallah. 1 2 3 4 5. Mashallah. 1 2 3 4 5. Mashallah. Ah, ngoja upewe huku bana Babu Ali. Shukran sana Babu Ali bana. Sheikh Ali, kuna hizi nzangu, kuna hawa walimu wetu bana wametumia fare yao ya tuktuk kuja hapa, wameanza kazi zao. Sijui una kipi cha kuangalilia kidogo, angaa fare tu ya kuja nini hapa. Naam. Ngoja mbili tatu. Ha? Basi itakadira uwezo wako. Naam.
Kuna namba 5 pesa zake ziko hapa, lakini Ali bado hajatoa.
Oh, haya sawa sawa sawa, tamwambia. Naam. Ah. Anasema kuna yule namba 5 ambayo yuko pale na hujamjalizia, ina shida.
Na kwa nini hakuja?
Si ndio hayo sasa.
Ndio achana naye.
Haya, ngoja tuwazaje walimu wetu kidogo tu, sio zawadi ati nini, la la la. Cha kuwa ni fair tu wafikie nyumbani. Wako watatu pale. Naomba Sheikh Namani bana, ndo toe zawadi hizi kwa nani? Sheikh Namani ni huyu hapa, naona tuangalia kando, ndio huyu mzee wetu, Sheikh letu. Ba Sheikh, mashallah. Mr. Bwana Deputy, ndio tukue na nini, ni fair tu hii. Si yako hao, maana nakuona ushaanza no.
Sasa ni
Hesabu yako iko. Naam. Haya, elekea huku kwa Sheikh Namani. Mr. Shaban. Ndio.
mimi najua kazi hiyo. Sasa
Zabid. Ndio bwana, nao tukue fursa ya kutoa barua hata kama ni mtu mmoja bwana, naye zawadi. Ndio bwana. Wewe bwana uko nyuma ya imamu, unaona? Imamu hujifita kule, kumbe mimi natafuta watu. Shukrani sana bwana Salim. 1 2 3. Zabid azichukua ona zake.
Nangoja amri, nangoja amri.
Akutania tu, akutania tu.
Hakuna shida.
Sawa sawa.
Nangoja amri. Sheri.
Haya, shukran, jazakallahu khair. Nafikiri wazazi wetu watukufu tume alia mteka sahibi yako. Tumefika katika kilele cha hafla yetu, na nadhani nyote mmeona kazi inayofanywa na Masjid Musa Tuition. Kwa hivyo hatuna tunalohitaji. Hawa walimu hapa, hino kamati ya Bwana Shabi akiwa Shabi, Akiwa ndugu yetu Salim Khamis, akiwa ndugu yetu Amar Salim Ba Omar, akiwa ndugu yangu hapa Sheikh Ali, na akiwa ndugu yetu Awadh Al-Amri na Mzee Saidi Kitambi na mimi mwenyewe, na vile vile Munir Awadh Bashamah na walimu. Hawahitaji chochote isipokuwa ni dua zenu, na wanafunzi twaomba bidii yenu. Kwa hivyo kwa sasa twaambia kwamba tuition tutawajulisha ni lini, na wazazi hawa wanafunzi ambao kwa sasa tuna grupu ya Masjid Musa Education ama tuition tutaifungua. Tukikuadi tafadhali usitoke, wengine wana tabia ya kujitoka. Naona Mama Adija pia umekuja, jazakillahu khair, tafurahi. Na hili bango mnaloliona hapa linaandikwa vizuri Musa Education and Community Welfare. Hili tumedesign wenyewe, haikupelekwa kudesigniwa kokote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio muone kwamba Masjid Musa kuna talent. Kwa hivyo kabla sijapeana kumpa Babu Ali atie dua, narudisha tena kwa chairman wetu wa Masjid Musa atupatie tu maneno ya mwisho tu, kisha tufunge. Chairman, funga kikao kwa mazungumzo tu, una wasia gani?
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutueleza salama, tumemaliza kila kitu yetu vizuri kama wazazi mnavyoona na wanafunzi mlivyoona. Watoto, vijana, wasichana, kazi ni kwenu, fanyeni bidii. Mwakani hatuwezi kujua huyu alitoka na kwanza 20,000, si ndio?
Naam.
Hatujajua, pengine mwaka jana alikuwa mwanangu, si ndio?
Naam.
Anatoka na ngapi?
Alikuwa ni chama, mtoto wa chama alifika ni 3 ngapi hapa? 4 380 380 something, na ambapo wakati mwaka jana ilikuwa competition ilikuwa very tough, lakini mtoto wa chairman Katan alikuwa number 1 kwa 380 something na alitoka hapa na 20,000, lakini ile waliopewa walikuwa ni watoto watano na loti yao ilikuwa ni watoto 40, hawa wako 80.
5.
20,000 hizo zatoka wapi? Semeni inshallah zitatokea ulimwengu.
Kwa sababu ilikuwa tayari kulikuwa na mmoja ndugu yetu alikuwa tayari amesema kwamba ana bidii ya kutuletea 100,000 ya ziada, lakini bahati mbaya kama mnavyojua vile uchumi wa nchi unavyokwenda, na ninaamini inshallah mwakani mambo yatazidi kuwa mazuri. Kwa hivyo kwa haya machache, naomba wazazi tuwashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi yenu kuja hapa, na kina mama na nyinyi vijana na wageni wetu waliokuwa hapa wote, tuwaomba daima kila tunapowaita tuwaomba muwe tayari kuwa na sisi. Na vile vile ndugu yetu Abu Shuraim mnapomwona YouTube yake hii hivi leo, pengine kesho itakuwa iko tayari, tutaiona katika mitandao sote hapa mambo yanavyokwenda. Shukrani sana ndugu yetu Abu Shuraim, hatuna la kukulipa, hatuna la kukujazi sisi wewe. Mungu atakujaza kila la kheri kwa haya yote unatufanyia. Kwa haya machache nawatakia kheri mwezi mtukufu huu, saumu waliofunga leo na wanaofunga inshallah Mwenyezi Mungu akubali saumu zao, na sisi ambao wa roho tunaokula na inshallah pia ingia kwenye watu wetu vizuri inshallah biidhnillah. Salamu alaykum. Sasa tamuita Abu Ali atuombee dua atuweze kutufungia kikao chetu cha leo inshallah.
Kabla kuleta dua, kuwatangazia vijana wetu nyinyi ambao tuna hizi klasi zetu ambazo za motivation huwa ziko kila Friday msikiti wa Mandhry baada al-Maghrib. Kwa nini nawahimiza? Kwa sababu nimeona alipokuwa Ustadh Kea awaita kuja kusimama hapa, muna kitu hofu ndani ya mioyo zenu. Na katika klasi hizi, hii no kwetu ni topic kubwa sana ya kuwatoa hofu watoto.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.